Wahenga wanakwambia raha ya ngoma uingie ucheze, lakini unaambiwa shughuli ni watu na watu ndio sisi. Tayari tumeshafika katika ukumbi wa Brine Social Hall maeneo ya Goba, ambapo ni mwendelezo wa shughuli ya msanii maarufu nchini Tanzania, msanii wa muziki wa Singeli ambaye namzungumzia Dulla Makabila. Tulianza na ndoa siku ya jana Alhamisi, lakini pia usiku tukafanya first night kwa ajili ya Dulla Makabila na mke wake Rahima. So leo siku ya Ijumaa tupo hapa kwa ajili ya lunch, nikimaanisha kwamba tunapata chakula cha mchana, lakini chakula hichi ni maalum kwa pande mbili, ya baba na mama, namaanisha kwa mume na kwa mke. Na kama kwamba hujaelewa, basi upande wa Dulla Makabila pamoja na Rahima, familia zote, ndugu jamaa na marafiki watakutana hapa kwa ajili ya kupata chakula cha mchana pamoja na kubadilishana mawazo, lakini yote nikiwa kusherehekea na kufurahi ndoa ama wenza hawa kuweza kufikia yale yote ambayo walikuwa wanayatamani kipindi cha mahusiano yao. Tayari tupo katika ukumbi, ndugu jamaa marafiki tayari wameshaanza kuingia kama unavyowaona. Bona TV kupitia shughuli zetu tuko hapa kuweza kukujuza yale yote ambayo yatatokea katika ukumbi huu ambayo kuna watu wengi sana, zaidi ya watu 300 huku ndani ambao watahudhuria shughuli hii, lakini pia kuna burudani mbalimbali zitatokea hapa ndani. Kuna mambo makubwa. Kikubwa zaidi, usikae mbali na Bona TV kupitia shughuli zetu, tutakuwa live kabisa tukikurushia tukio hili la lunch ya Dulla Makabila na mke wake Rahima. Kama unavyoona kwa nje, muonekano wa nje wa holi hili ambalo linapatikana maeneo ya Goba, ambapo tutakula lunch. Nikimaanisha lunch, vyakula vyote ambavyo vinapatikana mchana. Bila shaka sio mgeni sana vyakula ambavyo vinapatikana mchana. Kijana pekee ambaye nasababisha ili balaa lote la shughuli zote hizi, mimi naitwa Saleh Classic. Nyuma ya kamera inakuaga yupo Wanda Kid, lakini pia crew nzima ya Bona TV pamoja na shughuli zetu tutaweza kukuletea kile ambacho unakipenda ama unakitamani pia kukifahamu kupitia shughuli hii ya Dulla Makabila, kama ulivyoona kuanzia ndoa, Lakini mpaka leo unavyoiona lunch ndo nataka kuanza. Kuna red carpet hapa, green carpet ambayo hii hapa watapita watu kwa ajili ya kupiga picha. Unajua watu ambao watafika humu wote watakuwa wamependeza. Unajua mambo fulani ile kila mmoja anataka wake kuliko mwenziwe. So hapa watapita kwa ajili ya kuvaa, kupiga picha, kwa ajili ya kusnap kwa kina dada. Lakini pia tunanyooka hivi kwenye ukumbi huu ambako mlango huu ndo wa kuingilia ndani kwenye ukumbi. Kabla ya kufika ndani kwenye ukumbi kuna mapambo hayo ambayo yamepambwa kwa rangi ya nyekundu, ishara ya mapenzi. Kama tulivyozoea, ukizungumzia rangi ya mapenzi ama mahaba, huwezi kuiacha kuizungumzia rangi nyekundu. Lakini pia kama unavyoona maandalizi tayari yameshaanza ndani, kama unavyoona. Nikiangalia mkono wangu wa kushoto, kama unavyoona meza zote hizo, lakini bado wageni waalikwa hawajafika kwa sababu bado maandalizi yanaendelea. Lakini pia watu wale ambao wanatufanya tunaonekana live safi kabisa kupitia shughuli zetu na Bona TV, sehemu yao maalum kwa ajili ya kurusha matangazo live iko hapa, kama unavyoona kijana Alon Vida Mswahili akiwa tayari anaandaa hapa na pale. Hii Vida hii nini?
Hii ni Holland ya sauti. Hii ni Holland.
Alon, unafanya nini hapa?
Hapa nipo na seti vifaa na tayarisha, na nipo najaribu kuseti kama sauti zinapiki vizuri hapa. Kwa hiyo tunaangalia kama channel ziko sahihi kwa mambo yaweze kwenda vizuri hewani.
Mambo yaweze kwenda vizuri hewani, lakini pia twende kwa DJ tukaone naye kule mambo yamejipanga vipi kupitia shughuli ya Dulla Makabila. Kushoto kwangu kule unavyoona kuna meza ya DJ ambapo tayari ameshafunga saundi pamoja na mziki hapa. Mziki wa DJ ambao utasababisha kupata mziki mzuri hapa ndani. Meza hii naamini ni kwa ajili ya familia mbili. Kuna meza mbili hapa ndani, kuna hii, kuna na ile pale, lakini naamini kwamba moja itakuwa ni kwa upande wa wanaume na wamzungumzia upande wa kina Dulla, wazazi wake, lakini pia upande mwingine utakuwa ni kwa ajili ya wazazi wa Rahima siku hii ya leo. Lakini pia mbele kuna stage kubwa ama unaweza kuita sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Bibi harusi na bwana harusi kama unavyoona wataketi hapa namna hii na kuweza kupiga picha na kuzungumza mengi. Kubwa zaidi, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu. Shughuli yetu ni ya moto na ndio kwanza inaanza. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wandaki.